Dakika chache, lakini kabla ya kuanza nitahitaji tuombe kisha tuendelee. Ndiyo, tuombe. Mungu wetu uliye juu ya mbingu na nchi, tunasema ni asante na shukurani Baba kwa ulinzi wako na uchunga. Asante Mungu wetu kwa muda kama na ujemedari na muda kama na Bwana kwenda kujiweka mbele za uso wako Bwana, nataka kwenda kuongea maneno yako Mungu wangu, ingelikuwa ni heri upate kwenda kunionekania. Acha mkono wako upate kwenda kwa juu yangu, unifunike kwa damu yako nitakapokwenda kusema Bwana, yasitoki tu Bwana kwa kinywa changu, bali atoke Yesu Kristo kwa kuacha Bwana unitumie kama vile chombo. Acha wewe Bwana upate kwenda kwa spika ndani yangu na kualika mahali hapa nikiamini utakwenda kuonekana. Hata wataka kwenda kusikia maneno haya Baba, watakwenda kubarikiwa na watakwenda Yesu Kristo kuchukua hatua, au watakwenda kwa tu wepesi wa kusikia, watakwenda kwa wepesi pia hata wa kutenda, na wataacha Yesu Kristo na kutafuta Mungu na kuitika. Ninasema ni asante jemedari, maana kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako Baba. Asante Mungu wetu, utakwenda kutuonekana, utakwenda kutufunika sote Yesu Kristo katika jina lako, utakwenda kututia sote Yesu Kristo katika singa moja. Kwako tunaomba tukiamini Baba, amen. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Ya leo tutakwenda kuzungumzia kwa dakika tu chache, tutakwenda kuzungumzia kwamba dunia imekwisha kuvunjika au dunia inalewalewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia kwa sasa inalewalewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, nitaomba tupate kwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 19. Tutaishiria, tutamalizia hapa kwa 20, tutaendelea 21 baadaye. Ndiyo, neno la Mungu linasema kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama mchao, na mzigo wa dhambi zake utalemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Nabii Isaya alivyotuandikia hapa kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kulewalewa inalewa sana. Bwana Yesu atuhurumie sana Mungu, na Mungu atusaidie. So inamaanisha kwamba anatuambia kwamba dunia kwa sasa inalewa, sio kwa sasa, dunia inalewalewa kwa sasa, na dunia tena imekwisha kuvunjika, dunia kupasuka imepasuka sana. Bwana Yesu atuhurumie sana, Mungu atusaidie sana. Dhambi ziliomo duniani imelemea dunia. Dhambi ambazo zinatendeka katika dunia kwa sasa imekwisha kulemea dunia. Ndio maana dunia inalewalewa, iko huku iko huku, yaani dunia tena haieleweki, haieleweki kwa sababu dunia imekwisha kulewa, dunia imekwisha kupasuka, dunia tena haina pamoja, dunia imepasuka pasuka kabisa kabisa. Mzigo wa dhambi umelemea dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ya Mungu inataka kutuonesha hapa mahali hapa kwamba dunia kwamba imekwisha kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mambo yote yaliyokwenda kutabiriwa na kusema kwamba eti itakuwa siku za mwisho, watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kupenda mambo mabaya, wenye kufanya, wenye kuchukiana, vyote vimekwisha kutokea. So inaonyesha kwamba dunia imekwisha kufika mwisho, dunia inalewalewa, dunia imekwisha kupasuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye macho na anaona kwamba dunia hakika imekwisha kupasuka, dunia haina mwelekeo, dunia ya sasa watu wamechanganyikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia imepasuka kwa sasa, dunia inalewalewa, inalewalewa, inakosa mwelekeo. Dunia kwa sasa haina, yani hatujui mwelekeo inakokwenda. Yani dunia kwa sasa yani haina mwelekeo, yani haina huku haina huku, yani haina mwelekeo wote ule kwa sasa dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linataka kutuonyesha kwamba tunaishi katika dunia ya siku ya mwisho au tunaishi katika nyakati za siku za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu mambo yote yaliyotabiriwa yamekwisha kutokea. Mambo yote yamekwisha kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia kwa sasa imelemewa. Dunia kwa sasa imelemewa zaidi kwamba haijiwezi tena. Mzigo wa dhambi umelemea dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Cha kwanza kinaonyesha dunia kwamba imelemewa. Cha kwanza ni kwamba Watumishi nao wamekwisha kulemewa. Kwa nini nasema hivi? Watumishi waliokuwa wamesimama hapo zamani, hapo awali, waliokuwa wanatangaza Injili, waliokuwa wanasimamia kweli, waliokuwa wanapinga uongo, kwa sasa hawapo tena. Kwa sasa wamelemewa. Kwa sasa nao ndio hao wamekuwa maindombe, TikTok nini, vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia kwa sasa imekosa mwelekeo. Watumishi kwa sasa nao wamekosa mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukisoma katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 inatuambia kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliomchoma nao watamuona. Sasa kama neno la Mungu linatuambia kwamba yuaja na mawingu, kwamba Yesu yeye mwenyewe anasema kwamba atakuja, atakuja, yuko njiani, anakuja kuchukua walio wake. Je, kitu ambacho tunapaswa kujiuliza kama watumishi, je, tuko tayari kwenda na Yesu? Kwa sababu dunia inalewa leo na sisi tunalewa pamoja na dunia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watumishi wamekwisha kuwa huruma kwa sababu nao wamekuwa watu ambao wanalewa na dunia. Watumishi wa Mungu tena hawalewi kwa roho, maana neno la Mungu linatuambia kwamba tusilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Lakini kwa sasa watumishi wamejazwa na ulevu wa dunia hii, wamejazwa na dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawajazwi tena na Roho. Mtumishi kama mtumishi sio mtu wa kawaida, lakini kwa sasa tunaona ukawaida sana ndani ya watumishi. Watumishi wamejiweka ukawaida sana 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 sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi nao wanalewalewa na dunia, hawasimami tena katika zamu zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wakati wa mwisho ndugu zangu, ni wakati wa mwisho watumishi wenzangu. Simameni, simameni katika zamu zenu. Wengi mlikuwa mnasema kwamba nitasimama katika zamu yangu ili nione kile ambacho Bwana atakachokisema, atakachokitenda juu yangu. Mlisema kama Habakuki alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amsimami tena, mlikuwa mnasema tu, lakini tena yani mnakuwa wepesi wa kusema lakini sio wepesi wa kutimiza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndugu zangu, watumishi wenzangu, simameni, simameni, jivikeni kweli, jivikeni tena ujasiri, jivikeni tena utayari, jivikeni imani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jivikeni kweli tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Simameni katika zamu zenu. Ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kumpinga shetani na ila zake. Neno la Mungu likatuambia kwamba tumpinge shetani naye atatukimbia. Tuache kulewa na dunia. Kwa sasa dunia inalewalewa, kwa sasa dunia inalewalewa, kwa sasa dunia haina mwelekeo. Sasa na sisi tusilewe na mvinyo, tusilewe na dunia ambayo inalewalewa. Ni muda wetu sasa wa kusimama, ni muda wa kujivika utayari, ni muda wa kusimama kama watumishi, ni muda wa kuhubiri injili ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuna muda tena, ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kupiga shetani na ila zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio wakati wa kupostiposti mambo ambayo hayafaidishi, mambo ambayo hayaokoi. Sio wakati tena huu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unakuta mtumishi aliyekuwa anasimama zamani, kwa sasa posti zake hazieleweki. Mara ndio kujirekodi, mara anasimama au anafanya fanya hivi, mara yani haeleweki, mpaka unakuwa unasema sasa hivi ndio aje. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watumishi tusimame, ni wakati wa mwisho. Tukumbuke ni wapi tulipoangukia ili tukatubu, ili tena tusimame. Ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kuhubiri injili ya mwisho. Ni wakati wa kuhubiri injili ya mwisho. Ona dunia jinsi ilivyolemewa. Watu wamelemewa, watu ambao hawamjui Mungu wamelemewa. Na sisi nao tulemewe kama wao. Sisi ni wa kuwaokoa, sisi sio wa kulemewa pamoja nao. Ni wakati wa kusimama watumishi wenzangu. Ni wakati wa kujivika kweli viunoni. Ni wakati wa kujivika utayari. Ni wakati wa kusimama tena na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa kuhubiri injili ya mwisho. Watumishi wenzangu, simameni, simameni. Ni wakati wa mwisho, nasema ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa mwisho, sio wakati wa kucheza cheza, sio wakati tena wa mabifu nini na nini, sio wakati wake huu. Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa sisi kwa kuhubiri injili ya mwisho, ni wakati wa kusema kweli, ni wakati wa kufanya wa kusimama katika zamu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu ambavyo vinahuzunisha sana watumishi. Yaani watumishi wamekwisha kulemea. Watumishi wamekwisha kuwa tabani tabani, hawajiwezi tena. Watumishi imeshakuwa tu maindombe maindombe. Ukiwaambia wanakuambia mpaka useme. Ukiwaambia wanasema mpaka useme, bado hujasema. No nini watumishi, tunaelekea wapi? Ni muda wa kuhubiri injili ya mwisho, ni muda wa kusimama katika kweli ya Mungu. Oh Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa mwisho. Neno la Mungu likatuambia, Yesu yeye peke yake akasema kwamba katika Ufunuo 1:7 akasema kwa yuaja na mawingu na kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, na watu waliomchoma watamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jicho litamuona, sisi wote tutamuona, hakuna atakayekosa kumuona. Na kipofu atamuona siku hiyo, watafunguliwa macho wataona, na kiziwi atasikia parapanda, kila mtu atamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa mwisho, watumishi wenzangu. Simameni katika zamu zenu. Ni wakati wa kusema katika zamu. Ni wakati wa kuhubiri injili ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho. Angalia dunia jinsi inavyolewalewa. Dunia inawayawaya, dunia inakosa mwelekeo. Dhambi zimelemea dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu huko mwisho kwa kitabu cha Isaya 24 hapa huko mwisho kutweni ikasema kwamba nayo dunia itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia itaanguka. Acha kukumbatia dunia, mtumishi mwenzangu. Acha tena kukumbatia dunia. Umekwisha kuokolewa kwa damu ya thamani. Umekwisha kuokolewa kupitia msalaba. Neno la Mungu likasema kwamba neno la Mungu likasema kwamba eti neno la msalaba ni upuuzi kwa wasioamini, bali kwetu sisi tunaolicha jina la Bwana ni nguvu, ni nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wenzangu, simameni, simameni, jivikeni kweli tena. Simameni katika kuhubiri neno la Mungu. Simameni. Kama wewe ni mwimbaji, imba sana. Ni wakati wa kuimba, ni wakati wa kuhubiri injili ya mwisho. Kama wewe unazoea kuhubiri katika mitandao kama hivi, au kuhubiri ndani, kuhubiri kama hivi, hubiri. Ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kuhubiri kweli ya Mungu, ni wakati wa kuambia watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wakati tena wa kulala, sio wakati tena wa kuposiposi vitu ambavyo havina faida, sio wakati wa kuangaliana, sio wakati wa kutupiana vijembe kwenye mastatus, sio wakati wa kuposti upuuzi. Ni wakati wetu wa kusimama, ni wakati wa kujivika kweli, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuhubiri injili ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tusome Isaya, tusome Yohana wa kwanza mstari wa kwanza ule sura ya 18. Ndiyo, Yohana wa kwanza sura ya msamani, Yohana wa kwanza sura ya pili sura ya 18 nasema kwamba hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi, wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, kama neno la Mungu tena lilivyotuambia hapa kwa Yohana kwamba ni wakati wa mwisho, wapiga Kristo wamekwisha kuingia, wamekwisha kutawala, wamekwisha kutawala dunia. So ndugu zangu, ni wakati wa mwisho. Simameni watumishi wenzangu, simameni, simameni kuhubiri injili hii ya mwisho. Simameni, simameni ndugu zangu, ni wakati wa mwisho. Sio wakati wa kulala tena watumishi wenzangu, sio wakati wa kufanya vitu ambavyo havina maana. Ni wakati wetu sasa wa kusimama, ni wakati wa kupinga uongo kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu sasa wa kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi tusimame, na wasi sana, na wasi kwa huruma za Mungu. Na wasi tusimame katika zamu zetu. Ni wakati sasa wetu wa kusimama, ni wakati wa kuhubiri, ni wakati wa kulitangaza neno lake. Ikiwa ni kuimba, imba sasa sana, ili injili ienee katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo hayo niliyokuwa nayo, watumishi wenzangu, na wasii sana, na wasii kwa huruma zake Mungu, kama vile Paulo alivyowaambia, alivyokuwa na wasii watu wake kwamba na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza. Na mimi nakuwasii, na wasii kwa huruma zake Mungu, simameni, simameni watumishi wenzangu, mkijifunga kweli viunoni, mkijivika utayari, mkisimama kusema kweli na kusimama kuhubiri injili ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki nyote mliokwenda kusikia maneno.